Fabiola, please come forward. Hold on.
Yes.
Hold on. You know what I said? I don't do admin work. I saw it. She feels like, oh, you're disrespecting me. Hold on. Hold on. I got stand on her. I wanted to see how she gonna react. Or she feels better than me. Or she feels... Hold on. Hold on. Hold on. Ladies and gentlemen.
All right, okay.
Ladies and gentlemen.
Let's do this, Zari.
Ladies and gentlemen.
Zari.
One second, one second.
Zari.
As women, we are supposed to be lifting each other.
Zari. This is not the time of
Kule jijini Kampala nchini Uganda, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna shindano la Miss Uganda, shindano ambalo lilikuwa limesubiriwa kwa hamu kubwa sana, na mshindi ambaye amechukua nafasi ya Queen Abenakyo, yani Miss Uganda 2019 2020, ametajwa kuwa ni Oliver Nakakande. Hili ni shindano ambalo limeshuhudiwa na limefanyika katika hoteli ya Sheraton Ijumaa ya jana, au sio? Na alikuwepo vile vile Miss World Vanessa Ponce de Leon Sanchez, huyu ni raia wa Mexico, alikuwepo pale kushuhudia shindano hilo linaendelea. Pamoja na mazuri yaliyotokea jana, bila shaka umekutana na video hizi ambazo zinamuonesha Zari The Bosslady pamoja na host wa show hiyo ya jana ambaye anaitwa Anitah Fabiola, mtangazaji huyu, wakilumbana kidogo jukwani. Wengi nafahamu hawaelewi nini hasa chanzo cha wawili hao kukwazana hapo stejini, nini hasa sababu iliyopelekea waanze kutupiana maneno na vitu kama hivyo. Sasa nina exclusive story kabisa hapa ya nini ambacho kimesababisha kuwepo na mkwaruzano huo. Sasa ni hivi, tukio lilianza kiajabu ajabu sana. Kwanza Fabiola alikuwa MC usiku huo pamoja na Diden, huyu ni mtangazaji wa kituo cha radio kiitwacho Radio City cha Kampala. Na Zari alikuwa jaji na alikuwepo pale katika meza yake na majaji wengine. Sasa ilipofika wakati wa washiriki kuulizwa maswali na ilikuwa inaenda vizuri sana, na Zari alisababisha mmoja wa washiriki waliokuwa wanapendwa ashindwe kujibu swali lake, lakini hiyo haikuwa ishu kubwa na haikuhusiana na timbwili lake la baadaye na Fabiola. Sasa muda ulipofika kuwataja washiriki watano wa juu ili kuelekea kumpata Miss Uganda mpya, wakamuita Zari kutoka kwa majaji pale mezani kupanda jukwani na kuwatangaza washindi. Lakini inavyoonekana Zari alikataa kufanya kazi hiyo ili ifanywe na jaji mwingine, au kutokana na kile alichokisema, sababu alipofika jukwani alitamka kuwa "I don't do admin works." Hii ni sentensi ambayo aliitumia sana pale jukwani, "I don't do admin works", kauli ambayo wengi hawakuielewa alikuwa anamaanisha nini. Na walipomwambia kuwa aendelee tu, basi akaanza kujiongelea mwenyewe, unajua mimi ni mtu poa, mimi ni boss lady na mambo mengine, na watu wakaanza kumzomea na hawakupenda aendelee kujisifia pale juu. Walitaka asome majina aondoke na ratiba endelee kama kawaida, naye akaanza kuwajibu huwezi kunibadilisha na mambo kama hayo. Basi akaanza kuyataja majina, la tano, la nne, la tatu, la pili, na alionekana hakuwa anapenda kufanya hivyo, na hata watu walikuwa hawamsikilizi, yani buu zilikuwa zinaendelea pale. Ilipofika muda wa kutaja jina la kwanza, akamwambia Fabiola aliyekuwa amesimama pembeni, akamwambia asome, na alimpa karatasi bila kumwangalia usoni, kwa utani nadhani. Alimuita kama mara tano, lakini Fabiola hakumjibu, akasema no. Alikataa yani Fabiola kufanya hiyo kazi, kwamba fanya wewe. Sasa Zari alimwambia tena kuwa "I don't do admin work", kauli ambayo Fabiola alichukulia kama dharau kwake. Na hii pengine Zari alikuwa ameshajisifia mbele ya watu pale kwamba yeye ni boss lady, na ndio maana Fabiola alikasirika. Basi alikataa na kumweleza amheshimu kidogo, something like that. Watu wakaanza kuzomea, Zari akaanza kujieleza sasa pale mbele, lakini bado hawakumsikiliza. Zari akasema hapa, anasema asifanyi kazi za uadmin, yeye akahisi kama nimemkosea heshima, yani anaeleza sababu iliyomfanya aongee vile, na Fabiola kama vile akaichukulia tofauti. Watu wakaitikia ndio kwamba pengine amemkosea. Akawa anajaribu kuwanyamazisha, hold on, hold on, nina jambo la kusema, I have something to say. Maybe I pulled a stunt on her. Nilitaka kuonesha anajisikiaje, nilitaka tu kuona atajisikiaje, atachukuliaje. Kupull a stunt ni kama vile kutafuta kiki katika tukio fulani.
Kutengeneza stunt. Kwa hiyo alitaka kufanya stunt kwa Fabiola, Fabiola ambaye pengine hakuelewa lengo la hiki ambacho Zari anataka kukifanya, ndio maana akawa ame mind pale. Sasa watu wakaendelea kuzomea kwa nguvu, yani kwa muda kidogo, na akawa anajaribu kuwanyamazisha. Fabiola akawa anamwambia let's do this Zari, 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 let's do this. Zari akaendelea kuongea kama wanawake tunapaswa kusaidiana, unajua zile vitu kama hivyo, lakini bado watu hawakuendelea kumsikiliza, wanamzomea na nini. Na Fabiola akasikika akisema, Zari, mimi ndio host wa show, huu si muda wala sehemu ya haya. Unaona, umemsikia alikuwa akimuitaita hapa na pale. Kwa hiyo hii sasa imeteka tukio zima la Miss Uganda, na ndio maana sitashangaa kama hata watu hawamjui Miss Uganda ni nani, kwa sababu hili ndio tukio ambalo linazungumzwa zaidi sasa hivi, si Uganda, si Kenya, si Tanzania, kwa sababu ya Zari kupishana kauli na Fabiola na Anitah Fabiola pale jukwaani. Lakini fahamu kwamba Miss Uganda 2020, 2019, 2020 anaitwa Oliver Nakakande. Pamoja na yote hayo yaliyotokea, bila shaka Zari anaweza akatoa statement ya kile ambacho kimetokea jana, labda akaomba radhi, na vile vile bila shaka Anitah Fabiola naye anaweza akazungumza. Tusubiri tuone kile ambacho atakisema, lakini kiukweli hili ni tukio ambalo limekuwa ni tukio la aibu sana, na wengi naona kama vile wanamponda Zari, wanasema labda alikuwa ametumia kidogo pombe, unaona hakuwa mstaarabu, kwa nini amefanya vitu kama hivyo. Na ndio maana kuna kila sababu ya Zari kutoa statement ya kuongea leo ama siku zijazo kwa nini alifanya vile, na pengine labda kuomba radhi, na wengine, na pengine labda Miss Uganda wao wenyewe wakasema au wakaongea chochote kuhusiana na timbwili hilo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video hizo? Tupia comment yako na subscribe katika channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Over somebody that people can look up to and be like, you know what? I want to be like her. Are we together?
Okay.
Are we together?
Fantastic, fantastic. So clearly the judges are not just looking at physical beauty, we're looking at intellect, ability to answer questions under pressure. All right, let's move on. We have our top three right here in this envelope.
Yeah.
Mama, are you going to do us the honors or?
Go. You were supposed to do the admin work. Hello.
Okay, all right, let's do it.
Get it out. Get it out.
No. Be nice.
All right. Okay, please. I'm sorry, I lost my manners for a while.
Thank you very much.
Please. So we have our top. It's a tough one. I'm literally panicking.
Good, good job. Can we have this?
Need to breathe in so hard. Top two, Miss Uganda, 2019, right here at the Sheraton Hotel in the heart of Kampala. Number two, second place. Fabiola, please come forward. Hold on.
Yes.
Hold on. You know what I said? I don't do admin work. I saw it. She feels like, oh, you're disrespecting me. Hold on. Hold on. I got something to say. I got something to say. Maybe, listen up, listen up. Maybe I put a stunt on her. I wanted to see how she gonna react. Or she feels better than me. Or she feels, hold on, hold on, hold on. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, one second, one second.
All right, okay. Let's do this, Zari. Zari, Zari, Zari.
As women, we are supposed to be lifting each other, right?
This is not the time or place.
Not to be fighting each other.
Zari,
Now, me and Fabiola are going to be reading out number one tonight.
Zari, Zari,
How about let's go?
Zari, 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 honey.
Let's go. Let's go.
I'm the host of the show.
Of course.
This is not the time or place.
Oh, no, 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 no. It doesn't matter. Ladies and gentlemen, as women, I still stand my ground. I will not change my statement. We are supposed to lift each other. Now, me and Fabiola will be reading out number one.
Okay. All right.
We apologize for that. We're here to celebrate queens. We're here to celebrate the Miss Uganda. You understand? Yes. Okay. Ladies and gentlemen, are you ready? All right. Miss Uganda 2019. The queen, the lady that will be representing Uganda at the Miss World is, put your hands together for Nakakande